Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara pamoja na Mange Kimambi. Haji Manara pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, nimetoka kuwaletea story kwamba ameweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram, mtoto wake akiwa anajifunza kuzungumza Kiswahili. Na Mange Kimambi bwana amejitahidi kweli kweli mpaka kuwanunulia vitabu. Kuna kitabu ambacho aliandika Vanessa Mdee kwa ajili ya kujifunza Kiswahili, na aliandika makusudi kwa sababu ya Rotimi. Rotimi bwana alikuwa anataka kujifunza sana Kiswahili, kwa akaona bora muandikie kitabu. Kwa kwenye kile kitabu kunakuwa na maneno ya Kiingereza ambayo yamebe translated to Kiswahili, au sio? Kwa kama ni poor mbaya, labda bad mbaya, labda good nzuri, labda perfect safi sana, labda excellent safi sana, labda awesome nzuri mno, hivyo yani, au sio? Sasa hapa Mange Kimambi pia naye ameweza kuchukua hicho kitabu na anakuwa anawafunzia watoto wake, na hapa kuna video tuangalie.
Nyumbani.
Sun.
Joa.
No.
That's what you want me to say it. Joa.
You are. Not Joa.
How does Jua?
You are. You. Do you also?
Wait.
You can.
I'm locked in.
Okay, you're locked in.
He's locked in.
Water.
Maji.
Yeah. Friend.
Rafiki.
Yes. Food.
Chakula.
Thank you very much.
Asante sana.
Good job. You're welcome.
Karibu.
My name is
Jina langu ni.
Jina langu ni. Good job. Goodbye.
Kwaheri.
Hello.
Mambo.
Cool.
Poa. I think that's all. Wait, no.
Wait. I think I missed a few. Plane.
Oh, I know I'm not pronouncing this wrong. It's Neje?
Ndege.
Ndege.
Ndege, yeah.
Oh, so the N is like N, like Ndege.
Yeah, ndege. Ndege. Ndege.
Ndege.
Yeah. Money.
Pesa.
Oh, good job. Okay, you're gonna get your money.
Yes, sir. I'm gonna study the rest now.
Okay. Okay. Thank you to V and Rotimi. My kids are now learning Swahili. You gotta learn Swahili too.
I don't want to learn Swahili.
No, you're gonna learn Swahili too.
I remember the book you have to do.
No.
Well, you wanna go to Africa. You keep telling me you wanna go to Tanzania.
I know, but I don't want to.
No.
I want to.
Alafu Mange Kimambi akaja akasema Kenzo anajifunza Kiswahili ila ndo anamlipa pesa kujifunzia, bila kulipwa hela hataki kujifunza. Hayo maneno machache tu aliyojifunza hapo nimemlipa $50. Watoto wangu hakuna nchi wanaipenda wananiomba niwapeleke kama Tanzania. Walienjoy sana mwaka 2015. Tatizo mama yao jasusi, nikienda watu watagawana viungo vyangu ya port. Ndugu zangu wananiambiaga waende tu, hakuna mtu atajua wako Tanzania, ila we naogopa wasije wakakatwa masikio huko Tanzania. Mbona mama yao nitapanda ndege mwenyewe nikajisalimishe. Sasa Haji Manara akaja akaweka komenti yake hapa kwa kusema kwamba oh, wanangu nitawachukua mimi kuwaleta home. Oh, wanangu nitawachukua mimi kuwaleta home, kwa sababu Haji Manara naye pia yuko Marekani. So anasema hawa watoto wangu hawa nitawachukua mimi kuwaleta home, niwafundishe ubaramaki, niwafundishe ubaramaki wangu wawe kama baba yao Buga. Unaona bwana, so huyo ni Haji Manara anasema atawachukua watoto Mange Kimambi ambao ni watoto wake awalete Tanzania na wafundishe ubaramaki, ubaramaki wake, wawe kama baba yao Buga. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba da, ila we jamaa unapenda sana kunichokoza, alafu nikikujibu nakuwa mbaya. Mange Kimambi huyo akaja akasema huyo Manara anajipendekeza kwako Mange Kimambi. Haji Manara akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kusema kwamba hivi wewe na mimi nani mchokozi? Nani anamchokozaga mwenzie? By the way, watoto wako si watoto wangu. Unaona bwana, so huyo ni Mange Kimambi. Naona huyo ni Haji Manara. Naona Mange Kimambi hajamjibu kabisa tena Haji Manara kwa mara nyingine tena.
Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi rafiki yako huyu, ukiona hivyo anataka umpige spana kidogo kamisi ile mijeledi yako. Anasema kwamba itafute ulipoificha umchape nayo kidogo atulie. Kwa sasa kwamba Haji Manara sema Haji unasubiri nini kumla huyo kwa sasa, maana upo USA. Anasema kwamba kapakie mkongo katakuheshimu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Haji Manara sema Haji bwana unasubiri nini? Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba Haji Manara na Mange Kimambi nyie mnapendana bwana, vinginevyo mngesha pigana bloko kitambo sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpotezea anataka kiki tu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Haji Manara we naye chizi kweli yani. Manara Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kutukana bila kuelewa, kama hujaona kama kuna emoji ya utani kama kakutukana wala sijui ana maana gani huyu naye. Mwingine pia akaja akasema nimependa ushikaji wa Haji Manara pamoja na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba baba yao si mke mtarajiwa, baba yao si mke mtarajiwa, piga goti kaka Buga. Huyu akaja akasema kwamba Mange umepatikana kweli ese. Nye Mange Kimambi kapatikana kwa Buga. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi wangu ndio Waswahili aisee wanaongea chote. Anasema kwamba mimi wakiingia ndani ni Kiswahili, nje ndio wanaongea Kiswidi. Anasema huko kinawasaidia sana aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo my dear, mpaka aamue wangu alikuwa hivyo. Wangu alikuwa hivyo pia. Nilimchanganyia habari mpaka Kisukuma. Anasema kwamba siku ya siku naona anatiririka. Unaona bwana. So hapa anasema yeye anaona anaishi Uswizi. Sasa anasema kwamba watoto wake walikuwa wanaongea tu Kiswidi. Unaona bwana. Sasa lakini akawa anawaongelesha na Kiswahili, muda mwingine anapiga na Kisukuma na nini. Ya mwisho wa siku akaanza kuzungumza. Au unakuta hawa ni wale wamama wa Kitanzania kabisa. Kwamba bwana tuko Sweden unaongea Kiswizi lakini lazima ukijue na Kiswahili pia na Kisukuma vile vile.